Mwongozo wa kujifunza Biblia, Machi 13. Usomaji wa Biblia ni Yeremia 45. Mada ndogo ya leo inasema, usalama na amani ya Sayuni. Soma Zaburi ya 46 aya kwanza hadi ya 7. Ulimwengu unaelezewaje kishahiri hapa? Zaburi hii inatoa maelezo ya wazi ya ulimwengu wenye machafuko na unaelezewa kwa mfano wa majanga ya asili yenye nguvu isiyowahi kutokea. Zaburi ya 46 ya pili na ya 3. Taswira ya maji yaliyochafuka mara nyingi inaelezea mataifa yaliyoasi na matatizo mbalimbali ambayo waovu wanasababisha katika ulimwengu. Zaburi ya 93 aya 3 na ile aya ya 4. Zaburi ya 124 aya pili hadi ya 5. Vivyo hivyo, katika Zaburi ya 46 mifano ya majanga ya asili inaelezea ulimwengu unaotawaliwa na mataifa yanayopigana vita. Zaburi ya 46 aya 6. Dhahiri ni ulimwengu usio na ujuzi wa Mungu kwa sababu Mungu yuko katikati ya watu wake, na pale Mungu alipo kuna amani tele. Zaburi ya 46 aya 4 na ya 5. Hata hivyo, ingawa ulimwengu unamkataa, Mungu hauachi ulimwengu. Mungu yupo duniani kwa kukaa kati ya watu wake. Kwa maneno mengine, haidhuru mambo yaonekane kuwa mabaya kiasi gani, kuwepo kwa Mungu kuko hapa ulimwenguni, na tunaweza kupata tumaini binafsi na kutiwa moyo kutokana na kujua ukweli huu wa msingi. Bwana ambaye ni kimbilio kamilifu ndiye chanzo cha amani na usalama wa kudumu wa Sayuni. Neno linaloangazia usalama wa Sayuni ni ijapo au yajapo katika Zaburi ya 46 aya 3. Ingawa ulimwengu upo katika machafuko, watu wa Mungu wako salama. Hili linaonesha kwamba amani si matokeo ya kutokuwepo kabisa kwa majaribu, bali kipawa cha Mungu kwa watoto wake wanaomwamini. Imani kamili kwa Mungu inaweza kumfanya mtoto wa Mungu kuwa na amani na usalama katikati ya dhoruba. Mathayo Mtakatifu sura ya 8 23 hadi 27. Swali linalojitokeza ni je, Mungu atauacha ulimwengu kwenye chaguzi na matendo yake yenye kuleta uharibifu milele? Soma Zaburi ya 46 ya 6 hadi ya 11. Mungu anaonesha mwitikio gani kwa ukatili na uharibifu duniani? Mungu anaitikia kwa nguvu ya kuto kufurahishwa kwamba neno lake lililoyumba dunia sasa linaifanya dunia kuyeyuka. Zaburi ya 46 aya 6. Hata hivyo, kuyeyuka hakuishii katika uangamivu bali kufanywa upya. Ona kwamba Mungu anaeneza amani yake kutoka Sayuni hadi miisho ya dunia. Mungu atakomesha vita na kukomesha zana za uharibifu ambazo mataifa maovu walitumia kuleta ukandamizaji duniani. Zaburi ya 46 aya 9. Hili ndilo tumaini kuu ambalo Wakristo wanalo, ambalo linatokea wakati wa kuja kwa Yesu mara ya pili. Tunajifunzaje kuwa na amani na kumtumaini Mungu katikati ya ulimwengu ambao kwa kweli una misukosuko mingi? Mpendwa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya mwongozo wa kujifunza Biblia, hii ilikuwa ni Machi 13. Somo lilisema usalama na amani ya Sayuni. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nawe sasa na hata milele. Amina.